Abednego, I believe 100%, na nazungumza kama mtume, ninaamini haya ni madhabahu ambayo ilipandwa, ni madhabahu ambayo ameinuliwa, na ni madhabahu ya kwao ambayo yanapigana na yeye. Na nafikiria kama ni mtu unajua, sasa jambo la kwanza, kuna watu ambao wanapoinuliwa na Mungu, hata ukijaribu kumpatia ushauri anakuona kama wewe ni mtu ambaye uko chini, huwezi mpatia ushauri wowote. Lakini I believe kama Mungu atatukutanisha siku moja na huyu ndugu Katue, nimpatie ushauri, I believe kinachopigana na yeye atakielewa ni kitu gani kinachopigana na yeye, na atakapoelewa na kitu ni kitu gani nacho.
Na mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia kidoda sugu cha ndugu yetu ambaye yuko kule Marekani. Tulipokea habari ama taarifa kwamba ameweza kushikwa kuhusiana na kitendo ambacho kinaaminika kwamba aliweza kujihusisha kimapenzi na mtu ambaye hayuko vizuri kiafya. Kwa hiyo leo hii tupo na mtumishi pia tuelezee yeye anashughulikia ama anaongea yepi kuhusiana na hayo, manake kuna wale ambao wanasema ni vita, ni mambo ni mengi. Hebu tusikie mtumishi Bishop Yohana ana yepi ya kuzungumza. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Wa nini wa nasema ni waandishi wa vyombo ama ni waandishi wa habari mlioko mahali hapa siku ya leo, ninawakaribisha sana kwa sababu ya kunitembelea mahali hapa, na leo mimi nitaongea na yale ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu niweze kuongea, maana mimi kama mtumishi wa Mungu sipaswi kusupport kile kitu ambacho sijui, na mambo ambayo yanayohusikana na ndugu yetu Abednego Katue, nafikiria kwamba kama mimi mwenyewe sina ushahidi kwamba alitenda ama hakutenda. Kwa hivyo mimi naongea kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kumhusu yeye mwenyewe, kwa sababu mimi kuna watu wengi sana wananipigia simu kutoka sehemu mbali, kutoka Ujerumani, kutoka sehemu za France, kutoka hata wengine wako Italy, wengine wako Spain, wengine wako Britain, Canada. Wengi wananipigia simu, na mtu ananipigia simu tu, jambo la kwanza anapofunguka kuongea hivi, mambo mengi Mungu ananenea kumhusu na anamwambia kile kinachotendeka katika maisha yake. Hata wengine wananiambianga, mchungaji, umejua namna gani kinachoendelea katika maisha yangu? Kwa hiyo mimi naongea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kuhusu mtu anaitwa Abednego Katue. Huenda ikawa labda yale ambayo amefanya, wale kuna watu wanasema ni kweli, wengine wanasema si kweli, lakini leo sasa nataka tuangazie who is Abednego Katue spiritually. Sasa tunaangazia mambo ambayo yanahusiana na spiritually. Jambo la kwanza tunajua kwamba Abednego ni mtu ambaye ameinuka na ni mtu ambaye nyota yake imeng'aa sana. Na tunapoongelea habari ya nyota kung'aa, nyota inapong'aa ndio watu wengi wanakujua. Nyota inapong'aa ndio maadui wengi wanakusanyika. Nyota inapong'aa ndio marafiki wengi, labda unapata marafiki wengi wanakuwa wengi na maadui pia wanakuwa wengi. Nazungumzia habari ya Abednego Katue wakati ambapo alikuwa hajajulikana, wakati nyota yake ilikuwa bado haijang'aa. Alipokuwa tu mtu wa kawaida, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye, hakuna mtu ambaye hata alikuwa anashughulika na maisha yake, hata angefanya nini, hata kama ingekuwa ni kuku angeshika repu, hakuna mtu mwenye angezungumza juu yake, kwa sababu alikuwa nothing. Lakini wakati nyota imeinuka, nataka labda watu wanisikize vizuri, na unaponisikiza vizuri pia ufungue macho ya roho, namaanisha nini? Wakati ambapo sasa nyota yake imeinuka, sasa unajua kwamba kumeinuka watu wazuri na wabaya, na uelewe kwamba wale wazuri obvious wanakuanga ndio wachache na wale wabaya ndio wanakuanga wengi. Kwa sababu wakati nyota inapoanza kung'aa, una attract watu wazuri na watu wabaya, na wale ambao una attract sana katika maisha yako ni watu wabaya. Wengine wanaulizaga aliinuka namna gani? Familia ya fulani huwa hainukangi, familia ya fulani huwa haiendi mbali, eh? Familia ya mtu fulani huwa haiendi mbali. Na imekuwaje hii familia?
Imeenda mbali hivi? Imekuwaje hii familia imeinuka hivi? So hapo ndio kunainukaga kile kinaitwa generation altars. Wakati ambapo mtu anapoinuka, wakati nyota ya mtu inapoanza kung'aa, hapo ndio madhabahu huwa yanainuka. Ndio mnajuanga kwamba kumbe kulikuwa na madhabahu mahali fulani. Kumbe ndio kulikuwa na aina fulani ya madhabahu inaanza kuzungumza, lakini wakati ambapo ilikuwa haijulikani, madhabahu ilikuwa imekaa kimya. So ninapozungumzia watu wengi wakiondoka Kenya waende nchi za ng'ambo, watu wengi hata nyota haionekanaki, lakini wakati nyota inapoanza kung'aa ndio unakutanga sasa mtu anapata hata kibali cha kuondoka mahali alipo na aende kwenye destiny yake. Na anapofika mahali pale, wakati sasa nyota inaanza kuangaza, kwa sababu nyota inapoangaza kila mtu huwa anaona. Nyota si kitu ambacho kitaangaza na giza lionekane kwa mtu. Obvious, mwanga unaonekanaga na kila mtu anaona mtu fulani, huyu ni mtoto wa fulani, na kumbe alikuwa aende mbali hivi, kumbe alikuwa akuwe tajiri hivi. So mtu anaonekana na watu wengi sana, na najua kwamba hata saa hizi wakati Abednego Katue ameinuka, nafikiri ameattract watu wengi sana. Kuna watu wengi sana wanamsifu na kuna wengine ambao pia wako kinyume na yeye, wanasema huyu hawezi kuwa ameinuka tu bure, huyu lazima labda aliingia kwa Illuminati, au mwingine labda aliingia kwa Freemason, kwa sababu kuna wale wako na positive thoughts na kuna wale ambao wako na negative. So katika hali hiyo usitarajie kwamba wakati nyota inapoanza kung'aa kila mtu atakuwa mzuri pande yako, kila mtu atanena mema pande yako. Kuna wengine ambao wanatumika na monitoring spirit kumonitor maisha yako. Sasa ndio wanaanza kumonitor vizuri. Wakati umeanza kuinuka sasa, ndio monitoring spirit inaanza kuinuka vizuri, wanaanza kumonitor kila hatua unayopiga. Huyu ameinukaje? Katika haya madhabahu ya kwetu hatuendangi mbali, huyu ameendaje huyu? Wengine hata ni wajomba, wengine hata ni mashangazi, wengine hata ni watu wa karibu. So unaona wanaanza kuinua yale madhabahu zao. Wanapoanza kuinua yale madhabahu, na watu wanauliza madhabahu inainuliwanga namna gani? Madhabahu inainuliwanga kupitia kwa sacrifice. Unakutaka sasa, kuna wengine sasa wanaanza kuchinja, kwa sababu ili madhabahu iliyo strong nategemea ni nini kinatolewa katika ile madhabahu. Kuna wengine wanachinja ng'ombe, kuna wengine wanachinja mbuzi. So wanapochinja mbuzi na ng'ombe, ile madhabahu yao inaanza kuwa strong. Kwa sababu ile damu ndio inazungumzaga. Damu, madhabahu mingi inazungumza kwa sababu ya damu. Na ndio unakuta kwamba damu ya Yesu nayo ilikuja kuleta utakaso. Damu ya Yesu ilikuja kutuinua tushinde madhabahu yale yameinuliwa kupitia damu za wanyama. Maana unakuta katika madhabahu ya kitambo watu walikuwa wanaenda kutoa sacrifice za wanyama, walikuwa wanaenda kutoa mbuzi, walikuwa wanaenda kutoa ng'ombe katika madhabahu ambazo zilikuwepo za kitambo. So wanapoenda kuabudu wanatoa wale wanyama wanachinja, alafu wanapochoma ile harufu inapofika, inapotoka ya moshi, ule utukufu unamfikia Mungu. Lakini ilipotokea mahali pale, Yesu akaja akafanyika kuwa sacrifice. Na alipofanyika sacrifice, unakuta sasa ikawa sasa nao watu hatuchinji wanyama, hatuchinji ng'ombe, hatuchinji mbuzi. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna watu ambao wale bado ambao wanachinja wanyama, wanachinja mbuzi, ni watu ambao wanaishi katika sheria, sheria ambayo Yesu aliondoa, sheria ambayo Yesu aliweza kuivunja. So wanaishi katika vifungo, wanaishi kwenye bondage. So unakuta Yesu alipokuja kufanyika kama mwanakondoo wa kutolewa sacrifice, sacrifice zingine zinapotolewa zinaleta kitu kinaitwa curse katika maisha ya watu, zinaleta vifungo katika maisha ya watu, zinaleta unakuta kwamba hao watu wanaishi katika bondage. So unakuta familia nyingi ambao wanatoa sacrifice za wanyama na mbuzi na kondoo, unakutanga kuna bondage mahali pale. So unakuta kwamba yale yanafanyikanga madhabahu, na si madhabahu ya kiungu, yanafanyikanga madhabahu ambayo yako against hiyo familia. So unakuta yanaweka kitu inaitwa limitation.
Kwamba hakuna mtu anaweza pita kwa hii familia, unakutaga hapa mtu ambaye ako juu sana, labda ni mtu ako na pikipiki na baisikeli. Mtu ako juu sana, labda ni mtu ako na ile punda ya kuenda kunini kulimia watu, kuvutia watu. So ukiinuka pale ununue gari, madhabahu yanaanza kureact. Ukitoka pale utoke uende ng'ambo, maisha yako yaanze kuinuka, uanze kusaidia, yale madhabahu yanaanza kureact, yanaanza kupigana kinyume na wewe. So unakuta mtu kama huyu Obed, nyota yake iling'aa sana, na ilipong'aa sana akaanza kufanyika hata breadwinners kwa watu fulani, hata kwenye familia fulani. So unakuta katika kila familia kuna altar inapigana na ile familia. Katika ile familia unakuta labda altar ya huko ni watu kutofanikiwa, altar ya huko ni watu kutoenda mbali. So unapoona kwamba Obedi anapoinuka zaidi, zile altar zinaanza kupigana na yeye. Na zinapoanza kupigana na yeye, zile altar zingine zinaletanga confusion katika maisha ya mtu. Altar zingine zinaleta vita. Eh? Labda unakuta kwamba unaanza kuwekewa mitego katika maisha yako. Unakuta kuna wengine unawekewa mitego hata ya wanawake, ingine unaletewa hata mitego ya watu ambao tu wanataka kusambaratisha, kukumaliza. So unakuta kwamba watu wengi ambao unakutaga wanainuka na wanaanza kurudi chini, wanarudi chini kwa sababu kuna altar mahali fulani ambayo inapigana na hao. So mimi kuna kitu ambacho nataka nitoe ushauri napoendelea kuongea, na nataka nitoe ushauri kwa watu wote. Ukiona kwanza nyota yako imeanza kung'aa, unajuaga sasa ni wakati huo wa kutengeneza altar yako mahali, Ama ya kuwa connected na ile altar ambayo itakupigania, kwa sababu watu wengi wanapigwanga wanaisha kwa sababu jambo la kwanza hawana altar zinazowatetea.
Labda Pastor, kuna mtu anauliza hiyo altar ambao unasema mtu anafaa atengeneze, labda wanauliza ni aina gani, inafaa ikuwaje?
Sasa jambo la kwanza kuinua altar inamaanisha kwamba lazima uwe na madhabahu yale yanakutetea. Lazima una madhabahu ambayo kuna mchungaji mahali pale ambaye anasimama na wewe kwa maombi, Ambaye anakuadvise jile jinsi utakavyofanya, Ili kwamba sasa kama kuna altar inainuka kinyume na wewe haitakushinda. So you must have a spiritual father ambaye anaweza kupata ushauri madhabahu yale utayainua namna gani. Unajua, ninapoanza habari ya kuinua madhabahu hapa, nafikiri ni topic nyingine mrefu sana. So nafikiri labda naye nitazama mahali pale, labda kama kuna mtu ambaye hanielewi zaidi, ndio wakati huo nikimalizia huwa napeana nambari yangu. Labda kama kuna mtu ambaye haelewi kwa undani, namfundisha kwa undani jinsi ya kuinua madhabahu, jinsi ya kujenga madhabahu. Na unajua kwamba madhabahu yote yalijengwa na sacrifice. Hakuna madhabahu yanaongeanga bila sacrifice. Yawe ni madhabahu ya Kikristo ya kiungu, unakutaka yale madhabahu ya kiungu, unakuta labda kuna sadaka ambazo zinatolewa kwenye yale madhabahu, zinafanya yale madhabahu yanakuwa na nguvu zaidi. So unakuta kwamba kuna sacrifice yenye huwa inatolewa mahali pale, inakuwa na nguvu zaidi. So unakuta kama kuna madhabahu yanaongea kinyume na wewe, pia kuna sacrifice itolewa mahali pale. So unapoanza kuinuka, ni vizuri unapoungana na unatafuta mtumishi wa Mungu mahali, unamuuliza ni vipi utainua madhabahu yako. Kama yale madhabahu yako mahali pale, utajua ni sacrifice gani ambayo inatolewa kwenye madhabahu. Anakupa guidance ni sacrifice gani inatolewa katika yale madhabahu. Na ni watu wengi sana ambao wamekuwa na hali kama hii ya Abednego Katue wakiwa katika nchi za ng'ambo. Unakuta kuna mwingine amefika mahali pale, magonjwa yameanza kuingia katika familia, yameanza kuingia katika watoto, yameanza kuingia kwa wazee. Hata kuna mama juzi amenipigia juzi akiwa Canada kwamba alifika pale na akaolewa na mtu ambaye ni very prominent person katika serikali kule Canada. Na alipoingia tu pale, yule mtu aliyemuoa mara moja akawa attacked na madhabahu ya kwao. Yule mtu akawa mgonjwa hata katika hali ya kwamba hawezi kafanya lolote. Na yeye ndiye alikuwa amekuwa sasa tegemeo sasa katika familia yote. Wametoka hapa wameenda amejenga nyumba kwao, na baada ya kujenga nyumba kwao akuja akawa mgonjwa kabisa, ikawa sasa hawezi inua mtu yoyote, na akawa amelazwa kwenye kitanda almost one year. Na tulipoongea na huyo mama nikamshauri kuhusu habari ya kuinua madhabahu. Kwa sababu the higher the altar, The higher the altar, Ndio nakutanga sasa hivyo ndio nakutanga sasa protection yako nayo inakuwa juu sana. Vile madhabahu yameinuliwa juu, hivyo hivyo ndio unakuta sasa hata wewe protection yako iko juu. Wachawi hawawezi pigana na wewe, watu waovu hawawezi pigana na wewe, eh? Hata wainue miungu yao, hata watoe sacrifice zao, hawezi pigana na wewe kwa sababu altar yako umeinua iko juu sana. So nilifundisha habari yule mama, habari ya kuinua altar, na nikamfundisha na akaniambia mimi nataka kuwe spiritual father wangu. Na tukaanza kuomba na yule mama, na baada ya kuomba kwa mwezi mmoja, mwezi wa pili mume wake aliweza kutoka kwenye kitanda, sasa yuko mzima, na kitu kama wiki 2 zilizopita amerudi kazi. So nilimfundisha habari ya vile anaweza inua ile ya kuinua madhabahu. Vile madhabahu yanaweza kuwa juu, kwa sababu unakuta kwamba mtu anaitwa Eliya na manabii wa Baali. Manabii wa Baali walijaribu kuinua madhabahu yao, lakini Eliya alipoinua madhabahu yake yakawa strong. Madhabahu yake yakalamba mpaka yale madhabahu ya waganga, mpaka yale maji yakakauka. So the more your altar inakuwa high na the more hivyo hivyo unakuta kwamba ile madhabahu inapata nguvu zaidi. Inakutaga mtu unaweza tembea, ama kuna watu nakutaga labda huyu mtu anasema nimeombewa na mchungaji huyu, nimeombewa na mchungaji huyu, nimeombewa na mchungaji huyu, nimeombewa na mchungaji, lakini hakuna kitu kinafanyika. Kuna watu wamekuja kwangu na kaniambia, mchungaji, mimi nilienda kwa Nigeria, kwa yule alikuwa anaitwa TB Joshua. Akatoka pale akaenda kwa Kakande. Na alipoenda kwa TB Joshua alienda akatoa 3 million. Akatoka pale akaenda kwa Alpha Lukau akatoa 1.5 million. Akatoka pale akaenda kwa Kakande akatoa 1 million. Akatoka sijui amezunguka ameenda wapi. Nikamwambia nao hauhitaji kufanya hayo mambo yote ambao ulifanya kule. Kile unahitaji kufanya hata kama ni kidogo, fanya kwa imani. Na ujue kwamba unapofanya mfanyie Mungu, usifanye kwa sababu umeambiwa na wanadamu, sababu na watu wengi sana wamejua kuwatumikia wanadamu kushinda kuwatumikia Mungu.
Pastor, ukiwa pale ukizungumzia hayo kutumikia binadamu, Abed Katue tumemwona mara nyingi sana akisaidia watu na watu wakubwa, bodhi wakubwa na wale wadogo, kuinua watu kimaisha, kusaidia wengine ambao umaskini umekithiri katika familia zao. Lakini saizi tunaona wale ambao kati ya wale alisaidia ndo wanafurahia wakati ambapo sasa hivi yuko kule gerezani kule US.
Na maandiko anasema adui wa mtu ni yule wa kwake, yule wa kwake wa karibu na yeye. Adui wa mtu ni yule wa karibu na yeye. Mimi naelewa sehemu ambayo Abednego ametoka, hakukosi wachawi, hakukosi waganga, na labda baadhi ya wale walisaidia ni wale ambao ni grupu ya wachawi, ama ni wa watoto wa wachawi, ama ni familia zile za wachawi, eh? Na unakuta katika zile familia amesaidia hao hao tu ndio wanatumika. Kile ambacho amewasaidia nacho unakuta ndio wanachukua wanapeleka kwa waganga. Wanaenda wanayo, wanaenda wanainua madhabahu yao kinyume na Abednego Katue, kwa sababu nao this is inaitwa a spiritual warfare, kwa sababu sidhani kwamba unaweza inuka tu kufika mahali wewe sifa zako zimekuwa nzuri, mambo yako yamekuwa mazuri, kila mtu amekuaminika, na kwa mara tu inasemekana kwamba kuna kitu kimetokea kwako na kinavunja moyo sana, kwamba watu wanaanza kuwa na tashwishi na wewe, eh? Kitu ambacho kwamba huyu mtu unapomwangalia kwamba ni mtu ambaye kabisa ukimwangalia hawezi fanya kitu fulani, lakini imetokea kwamba watu wanasema amefanya ama inasemekana amefanya kile kitu. So hapo lazima muangalie na macho ya kiroho, si kawaida tu, kwa sababu wakati madhabahu ya kichawi inaanza kupigana na wewe, kuna mambo mengine katika maisha yako yanatokea, hata ukiuliza yalitokea, unashindwa yalitokea vipi? Lakini nakuta kwamba sasa ni kile kinachopigwa ni ile nyota yako imeanza kung'aa. Kile kinachopigwa ni ule msaada unaanza kutoka kwa watu, kwamba wanataka kuona umeisha, wanataka kuona wewe umekuwa zero, wanataka kuona wewe nothing, wanataka kuona jina lako likisikika mahali. So elewa kwamba pia kuna madhabahu, na mimi naamini madhabahu ya mahali ambapo ametoka. Naamini kuna madhabahu ambayo haitaki kusikia jina la Abednego Katue linatajwa mahali. So kitu kinachopigana na Abednego, I believe 100% Na nazungumza kama mtume. Ninaamini haya ni madhabahu ambayo ilipandwa, ni madhabahu ambayo ameinuliwa, na ni madhabahu ya kwao ambayo yanapigana na yeye. Na nafikiria kama ni mtu, unajua sasa, jambo la kwanza, kuna watu ambao wanapoinuliwa na Mungu, hata ukijaribu kumpatia ushauri anakuona kama wewe ni mtu ambaye uko chini, huwezi mpatia ushauri wowote. Lakini I believe kama Mungu atatukutanisha siku moja na huyu ndugu Katue, nimpatie ushauri, I believe kinachopigana na yeye atakielewa ni kitu gani kinachopigana na yeye, na atakapoelewa na kitu ni kitu gani kinachopigana na yeye atakuwa huru. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawaelewi ni nini kinapigana nao. Kuna na mimi nasema kwamba watu wengi wamekuwa wananipigia simu wakiniuliza pastor, mwingine anaitwa mtume, wengine wananiita askofu, lakini mimi nasema kwamba licha ya hayo majina yote, nasema Mungu atazidi kuitwa Mungu, hata ukiniita brother mimi sina shida. Lakini kile kinachojalisha kwamba ni upate msaada ambao Mungu anataka. Wengi wamekuwa wakinipigia wakiwa wanateseka. Kuna dada ambaye amekuwa akifanya kazi ya nini ya usista miaka mingi, na tangu aingie tu katika kazi ya usista hiyo, magonjwa yakawa yanampata kila wakati kila wakati. Wakati tu anapostiwa mahali kila wakati kila wakati. Aliponipigia simu na nikamwambia kile Mungu alichoniambia nimwambie, na yeye akasema kwa sababu ni Mungu amenituma kwako, vile nilivyomwambia alitii, na alivyotii hali yake ilibadilika, magonjwa yote alifika mwisho. Sasa anaishi kwa amani, anaishi kwa ushindi. So mimi nasema si about the title. Kuna watu wamenipigia simu na wengine wananiambia wako na mataito makubwa ya ma reverend, ma nini, ma archbishop, lakini wanasema it is not about title, it is only about God. Lakini napoomba Mungu anatenda, Mungu haangalii title. Kwa hivyo anasema kwamba ndugu Katue mahali anapo ni ambapo yuko, labda hii habari inaweza kumfikia kwamba kinachopigana na yeye ni madhabahu. Kinachopigana na yeye ni madhabahu ambayo inataka kumwangusha. Lakini mimi naamini ya kwamba neno hili litamfikia yeye, na litakapomfikia yeye na afunguke macho ya kiroho, ninaamini kwamba Mungu atamsaidia na Mungu atarejesha chochote ambacho shetani anataka kuchukua kwake, chochote ambacho waganga wameplani kinyume na yeye. Ninaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kurejesha situation yake.
Labda Pastor umalizie na namba, labda kuna watu ambao wangependa kukutafuta kupigia simu.
Na nitapeana nambari yangu hapa popote ambapo labda ungependa ushauri wa kiroho. Na kabla nipeane nambari, ni lazima niwakumbushe kuhusu foundation ambayo niko nayo ya kusaidia watu kwenye slum. Na hivi karibuni tumeathirika sana kwenye slum. Kuna watu ambao unakuta wengi wao wamepelekwa na maji, vitu zao zimepelekwa na maji, hata wengine hawana hata blanketi kwa nyumba, wengine hata hawana mattress hata kwa nyumba. Na labda uko mahali pale, labda unaweza kutupatiana, unaweza kupeana mattress hata 3 ama 5 ama 10 ama 20, tutashukuru kama wewe unaweza kutupatia mattress kwa sababu ya watu ambao wameathirika, ama blanketi, tutashukuru sana, kwa sababu hii kazi siwezi fanya peke yangu, nahitaji pia watu wa kusimama na mimi tufanye hii kazi ya Mungu. Na labda unaweza kusimama hata na hii huduma katika namna yoyote, basi Mungu atakubariki. Na hiyo foundation inaitwa Peninah Rasugu Foundation, ambao tunasaidia watu kwa slums kule. Na wewe kwa mahali pale unataka msaada wa kiroho, kuna mambo inakusumbua katika maisha yako, ama pia wewe destiny yako pia unaona kwamba ina changamoto na ungehitaji usaidizi wa kiroho. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.